Hii tunataka tuweze kuingia moja kwa moja katika kile kibwagizo kama nilivyosema hapo awali. Je, ushawahi kukuta mtu anakuambia unajua, mimi nishai kuambiwa Smarty, usifanye hivyo sana, usiongee sana mambo ya Kristo, si lazima ujulikane ya kwamba umeokoka. Sasa ikanipatia kuuliza maswali, but I thank God kwa kibwagizo chetu cha leo. Nilipokuwa na go through kibwagizo chetu cha leo, na ikanipatia ujasiri ya kwamba ukiwa umeokoka, there is no other way. You have to be light. You have to be the salt. Na kama ni mwangaza, basi mwangaza hauwezi kujificha ficha. Ukasema kwamba wajua nikiwa hapa si lazima nijulikane kama nimeokoka. Wajua nikiwa pale si lazima ninamjua Mungu, si kwani Ukristo ni personal, lakini si unajua si I know God. Kwani ni lazima watu wengine wajue kwamba I know God? So this is it. Wakolosai 2 tusome. Wakolosai 2 mlango ule wa pili mstari ule wa 6. Hapo ndo tutakuwa tunapata kuelekezwa kwa nini ya kwamba mtu anafaa kukuona na aweze kumuona Kristo. Wakolosai 2 mstari ule wa 6 na wa 7. Biblia inasema ya kwamba basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mumefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. So ni Paulo alikuwa anakalikumbusha kanisa la Kolosi. Siku ya leo ndo nimeweza kujua kanisa lilikuwa linaitwa kanisa la Kolosi, ya kwamba wanapomkubali Kristo, they are under obligation ya kuweza kuishi maisha yanayo muangazia Kristo ama yanayoonyesha Kristo ndani yao. Siku hii ya leo tunapoingia katika weekend, in fact it is good that this kibwagizo imekuja wakati huu tunapoingia weekend, because kuna wengi wetu tunakuwa Wakristo Saturday, Sunday. Saturday tukiingia Sunday ndio tunakuwa Wakristo. Ikifika Monday tunaenda mjengoni, sisi ndio wa kwanza kutoa matusi pale mjengoni na wale watu ambao tunafanya mjengo pamoja. Ushai kusikia kwamba watu wakiwa mjengoni unajua ni matusi, na wewe umeokoka, na hii ni kazi ambayo watu wamezoea kutukana pale. How do people know? Watu watajua vipi ya kwamba wewe umeokoka? Wewe unafanya kazi ya mjengo kweli, lakini umeokoka na wale wengine hawajaokoka. Lazima iweze kudhihirika. Hatuwezi kuchukua hili taa na kuliweka chini, hata tukaliweka chini bado litaweza kuangaza. So nimekuja kuweza tuweze kuhamasishana ama tuweze kutiana moyo na kuweza kurekebishana ya kwamba if you are in Christ, then you are in Christ and you have lazima matendo yako yaonyeshe ya kwamba uko katika Kristo. Ndio maana ukiwa Kristo, katika Kristo unafanywa kiumbe kipya. You can never be the same. Kwa hiyo hauwezi kutuambia kwamba unajua nimeokoka lakini si lazima mjue. Hata salamu unaambiwa praise the Lord. Hai, unaogopa hata kusema amen kwa sababu unaona nikisema amen sasa nitaonekana nimeokoka sana. Ukiwa ndani ya Kristo, ulimwengu unafaa kuweza kutambua ya kwamba Kristo anaishi ndani yako. Na hivi itadhihirika vipi? Kwa sisi kufuata mafundisho na maelekezo ya Kristo, kuweza kufuata mwenendo wa Kristo. Petero wakati ambapo Kristo alipokuwa anaenda kusulubiwa usiku ule, wakawa anamkana, ndio pale Yesu akamwambia utanikana mara tatu. Alimkana vipi? Anaenda pale anaambiwa, huyu jamaa hata kwa kutembea kwake, hata kwa kutembea kwake, hata kwa kune, hivyo ndio inavyopaswa sisi tuliomfuata Kristo kuenenda, ya kwamba there must be a difference. Mimi msichana niliyemjua Kristo na msichana ambaye hajamjua Kristo, lazima utofauti uonekane. Wewe baba ambaye umemjua Kristo na baba ambaye hajamjua Kristo, uweze kuwa na utofauti. Wewe mama ambaye umemjua Kristo na mama ambaye hajamjua Kristo, kuweza kuwa na utofauti. Otherwise haina maana basi, because mtu atajiuliza, Kama huyu mama anaenda kanisani ameokoka, na huyu mama ambaye haendi kanisani na hajamjua Kristo, hakuna utofauti ndani yao. Basi hata tutawaambia nini mataifa? How will you even evangelize? Sasa mtu atashawishika namna gani? That is the word. Kama umeshafanya sales, unakwenda pale na unasema kuhusiana na product yako, kwa nini unafaa kusikiza Lulu FM. Lulu FM tunahubiri injili hapa, tunamtangaza Kristo hapa, unapata mafundisho, vipindi vyetu katika vipindi vyetu tunaangazia empowerment, katika vipindi vyetu tunaangazia watu kupata mafundisho mazuri, unakuwa entertained kwa mziki wa nyimbo za injili. And that is how it's supposed to be pia katika Ukristo. Mtu akikuangalia aone kweli kuna manufaa ya kuweza kuingia katika Kristo. Maana hata anapofanya mambo yake, angalia jinsi anavyofanya mambo yake, angalia jinsi anavyofanya kazi yake, angalia jinsi anavyo handle vitu vyake, inakuwa ni rahisi hata kwa huyu mtu kuweza kumhubiria. For example, umeokoka na bado unaiba. Unaweza kweli kwenda kumwambia mtu Mungu anaweza, Mungu anakupenda na anajua kabisa wewe ni mwizi hodari. Inakuwa ni ngumu because matendo yako si ushuhuda. Sisemi ya kwamba to pretend, because kuna ile aspect ya kujifanya kuwa righteous, kujifanya kuwa sisi ni wazuri sana, yani sisi we are holier than thou. I'm not saying about that. I'm just trying to say, jitathmini mimi kama Smarty, jitathmini siku hii ya leo. Am I walking upright? Je, matendo yangu yanaweza kutofautishwa na mtu ambaye hajaokoka? Je, mimi kama msichana ambaye nimeokoka, matendo yangu yanaweza kutofautishwa na mtu ambaye hajaokoka? Ama tukiwekwa sawa sawa, there is no difference. If there is no difference, basi ni tuendelee kulisoma neno la Mungu na kuendelea kumwambia Mungu atuchonge chonge, tumwambie Mungu aturekebishe, tumwambie Mungu atusaidie. Iwapo kuna vitabia ambavyo tunavifanya ambavyo they don't represent Christ, then ni wakati wa kuweza kuviacha na kumwambia Mungu atutie nguvu kwa neema yake. Siku hii ya leo, we are the salt of this world. Lazima watu waweze kuona, tuweze kutia ladha. Na tutatia vipi ladha iwapo tutasimama na kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu? Ulimwengu unatafuta kuweza kuona Wakristo ambao wanaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Right now it is easy kwa mtu kusema, ni Mkristo gani huyo? Mkristo kitu gani huyo? Ni rahisi sana kwa kanisa la Bwana kutukanwa, kwa sababu walimwengu hawaoni sababu ya kuweza kuangalia mtu ambaye yuko church ama mtu ambaye ameokoka na ikamconvince ya kwamba this is how we should live. Ndio maana kanisa la Bwana litatukana. Lakini tukiamua na tuki make a conscious decision ya kwamba we want to live like Christ, tunataka kumfuata Kristo, tunataka kufuata taratibu, tunataka kuobey his commands, basi ulimwengu utaona maana katika maisha yetu. It will be very easy kwa mimi Smarty kuenda kwa mtu kumhubiria na kumwambia Mungu amenitendea ABCD, Mungu amenitoa hapa na pale. Tulinde ushuhuda wetu na to represent Christ. Let us represent Christ mahali popote tunapokwenda. Si kanisani peke yake ndo ukiwa kanisani you are so good. Ikifika maeneo ya kazi wewe ni mbea nambari 1, wewe ni chuchuchuchu. Ukikuwa kanisani wewe ni praise and worshipper. Ukiwa kule nje, yale mambo ambayo yanafanyika kule nje watu wanajiuliza, are these two different people? Haifai kuwa hivyo. Tumeokoka, let us represent Christ.